Kidogo. Mimi najiona tayari nimekuwa, na kama nimekuwa, kukua sio urefu au kuongezeka mwili. Kukua ni kupata maarifa, kukomaa kiakili. Kwa hiyo mimi nimekomaa kiakili, na kwa ajili hiyo nahitaji kupata watoto, lakini sitaki kupata watoto nje ya utaratibu wa kindoa. Kwa ajili hiyo nikasema nikushirikishe, tujue tunafanyaje. Lengo langu mimi ni kuoa, nipate mwenzangu, na isiwe yeye kikona kona huko huko si nini, iwe hadharani, watu wote kijiji kizima wanajua huyu kamuoa huyu, familia zote zinajuana. Hiyo ndio jambo linakuwa zuri. Kwa hiyo nikasema nikushirikisha toka hapa hatua za mwanzo kabisa, ulijue hili vizuri na liwe na baraka zako pia.
Ah, sawa kaka, yani hakuna siku ambayo umenifurahisha kama leo kakangu. Haya, hiyo binti umempata au nikutafutie kaka? Nijimwaemwae huko mitaani tena. Kaka nitakuoa tena.
Binti yupo, ni naye.
Umempata? Ah. Sasa inakuwaje taratibu zingine kakangu?
Sasa kama zilivyo taratibu zote za mambo ya ndoa, na lazima tujue baada nitakapokuwa nimeoa kuna namna ya kumtunza mke. Hiyo tunaweza kusema ni hatua ya pili, lakini ni kama hatua ya mwanzo. Lazima kutafakari kwamba mke atakapoingia katika nyumba atakuja ale nini, nitamtunzaje. Na hatua ya tuite ya kwanza sasa, sijui kwamba kuna masuala ya kupeleka barua ya posa, na baada ya hapo mahari itasemwa kiasi gani natakiwa kulipa mahari.
Ah, kwenye mahali mimi nitakusaidia.
Unanisaidiaje?
Na kusaidia ujue, wewe mtafute mwanamume anioe mimi. Hiyo mali chukua wewe, nyingine nipe. Nikimpenda poa, nisipompenda sasa ataondoka kaka.
Hiyo itakuwa nimekudalalia hiyo.
Sasa kaka wewe una kazi, sasa tufanyeje huyo mke?
Sasa mimi ndo hapo nikawa nimepata wazo.
Wazo gani hiyo?
Na wazo kwamba tuna mashamba matatu manne. Kama tuna mashamba matatu manne, na sasa hivi ukiangalia hata mananasi hayajachipuka au tunda hazijatoka zile. Kama hivyo ndivyo, tuuze moja kati ya mashamba tupate hela. Wewe utachukua nusu na mimi nitachukua nusu, yani 50% na mimi 50%. Hivyo
Hivi kaka umefikiria kweli? Marehemu baba mwenyewe kasema tusiuze hata bakuli yake. Tusiuze hata shamba. Baba mdogo, hiyo kauli ya baba mdogo au hujasikia? Ulikuwa kiziwi siku ile? Na mwenye
usisikilize mtu kashakufa. Hilo jambo moja. Huyu baba mdogo mali sio ya kwake. Asije akatuletea udalali hapa. Mimi na wewe ndio wenye mali, mimi na wewe ndio tunakubaliana kwamba tuuze moja. Sasa sijakukataa, sijakupinga. Nimesema utapata 50% na mimi 50% za kwangu mimi nitatumia kwa swala la ndoa.
kama mimi sitaki viuzwe vitu vya marehemu baba yangu. Mashamba yatabaki vile vile, nyumba zitabaki vile vile, bakuli ziko vile mpaka masufuria. Akiuzu kitu hapa. Akiuzu kitu kaka.
Mimi bwana, lengo langu ni kuoa.
Ah.
Na kama kuoa nishasema hela nitapata wapi ya mahali na kumtunzia mke, ni kwamba nitauza moja kati ya shamba.
Fanya kazi, wewe si mtu mzima?
Napata wapi kazi?
Kwa baba alikuwa anafanya nini mpaka apata mashamba haya?
Sijui mwenyewe. Sasa mimi kafanya sijui bwana.
Kwa hiyo
Mimi nishakwambia shamba moja nitaliuza.
sina ruksa aliuzu shamba.
Mimi nitakuletea tu hela.
Yaani kama utaleta hiyo pesa, yaani wewe uwe jeuri tu, lakini shamba hatuuzi shamba hapa.
Nakuletea hela. Nakuletea hela yako tu. Haya, mimi nakuletea hela yako.
Wewe vipi?
Nakuletea hela yako.
Ha? Eti uuze shamba. Mimi labda je nishakufa wewe. Wewe vipi wewe? Ha?
Afadhali nimekukuta. Afadhali umejileta mwenyewe. Yaani jambo langu limetimia. Mguu wa nini? Mguu wa kwenda ama nini?
Kakangu.
Wa mitume wameuombea. Ukikaa bure mahali hata nyumbani, ukikaa vibaya, ukikaa tu hivi ufanikiwi chochote.
Embu acha mambo yako.
Unaona sasa?
Kaka, leta basi nikusaidie.
Nimeenda.
Leta basi nikusaidie kakangu.
Nakupa taarifa tu.
Kakangu kipenzi nini lakini?
Nisikilize taarifa hizi ni rasmi. Dalali kapatikana, Na amenihakikishia kwamba shamba litauzwa na mgao wako nakupa, sidhulumu shilingi 10. Yaani huo ndio msimamo wangu nimeweka.
Ah, msimamo wangu uko pale pale. Shamba haliuzwi. Shamba haliuzwi. Labda nife. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Maneno anasema nani? Maneno anasema nani?
Mimi kaka shamba haliuzwi.
Unajibu mimi ujeuri. Unataka utaki mgao?
Kaka.
Unataka mgao utaki mgao? Kama utaki mgao basi. Nasemaje? Shamba linauzwa na huyo huyo anauza shamba ndio atakuwa mshenga. Jambo limeisha, harusi tayari. Hapa kichwa ni vigelegele. Yaani vigelegele, mke anaingia ndani.
Sister. Mambo vipi? Kwema?
Kwema.
Naona ndo mtoko.
Semaje? Ndo mtuko. Vipi?
Wenyewe vijana wanasema mguu wa kutoka.
Sio bure na kiwalo changu. Nimenunua hivi karibu karibuni hivi, nimeuza mananasi yangu na miwa. Na ndio hivyo mambo ya urisi.
Sasa hivi naona hata kasura kidogo kana furaha. Basi dada, siku ya msiba ulichanganyikiwa dada. Mimi sijawahi kuona. Ulilia ukavua nguo zikaweka pembeni pale ukatanua miguu huku na rusharusha hivi una nguo hata moja. Tukasema jamani jamani. Wazee pale wanafumba macho, tukatokea wanaume wawili, mimi nikakushika mguu mwenzangu akakushika mguu mwingine akakushika mguu, tukakuingiza ndani. Tukasema dada yetu amepatwa na nini? Tunatoka ndani tunamkuta tena blaza naye pale Haji naye analia, unaambiwa tukamtonya. Tukamwambia Haji, ukilia utakosa mademu, hakuna demu atakayekupenda. Unalia msibani mzee, mademu amejaa hapo ko. Haiwezekani. Haji ndo akatulia. Lakini tuachane na hayo. Vipi Haji yupo? Maana nimeenda bondeni kule kwa mama Chibonge hayupo, pale wanapouza gongo. Nimeenda kwa mama Kibonge ule mfupi mweusi ana masikio walu hivi hadi macho yake yamepishana hivi. Alafu kama nywele zake achani kwa huku kama sio anajipaka nini hapa, anapenda kuvaa pete nyingi. Hadi anasema pete za bahati na za majini zile wanazouza Masai 2200 wanatudanganya za bahati na za majini zile. Lakini hamna lolote. Sasa kule napo hayupo. Nikasema nije hapa nyumbani. Vipi yupo?
Ah, hapa hayupo. Vipi maskani kwake?
Sasa Haji mimi amenigea tenda kuuza shamba. Ehe, lile shamba la kwenu lile linastawi mazao mengi. Lile kubwa lile, kubwa lile we. Asikwambie mtu lile shamba kubwa lile. Sasa alikuwa anataka 2,400,000. Sasa mimi nimefanya udalali wangu, nimepata mteja anataka kulipa hiyo hela cash. Na kwenye hiyo hela za kwangu laki hizo.
We, tulia hapo hapo. Huna adabu we. Baada ya kukaa chini umshauri rafiki yako asiuze shamba, atafute kazi, apate aoe, unamshauri auze shamba ili bado upate pesa, si ndio manake? Wewe hivi una akili timamu wewe? Kwani ndio maana unaitwa dalali wewe? Mwangalie kwanza. Ili shamba kakangu aliuzwi. Si umenielewa?
Shamba mimi nimeacha kazi zangu muhimu tu nyingi za udalalia wa vyumba. Sasa hivi nimedili na kazi moja kudalalia shamba. Na mteja amepatikana na nimeahidiwa katika hilo shamba kuna 200,000 zangu, na achaje kuuza shamba? Shamba la kwako peke yako. Na mimi nimeingizwa kwenye mchongo na maana kwenye hilo shamba nimo.
Kwa hiyo una 200,000 yako.
Kuna 200,000 yangu.
Ukipata 200,000 shamba liuzwe.
Shamba liuzwi.
Una uhakika?
Si dalali kabisa mimi.
Sikiliza, mimi natetea haki ya baba yangu.
Ndio.
Ili shamba lisiuzwe.
Hii?
Ndicho nikupe 200,000.
Mama unanibaka. Niachie. Unataka kunibaka? Niachie huko. Nini bwana?
Usije tena kwa 200,000 200,000 200,000.
Wewe vipi bwana?
Njoo nikupe 200,000. Jamani, haya mambo yakoje jamani baba? Angalia basi mwanao, mwisho wa siku nitavuliwa nguo barabarani kwa ajili ya huyu mtoto wako la kiume mnywa gongo hili.
Mambo vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuumba kunguru. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaitwa Godi na sio shukuru. Tunapaswa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu pasi na nguzo yote kushikia. Mimi nilikuwa nakuja kwenu hivyo kuongea na mzee wako, lakini nimekuwa kama bakti. Waarabu wenyewe wanasema nun, nimekuwa kama nun kuonana na wewe hapa. Naweza hata na wewe nikakuuliza pia, kwa sababu jambo nilikuwa naenda kumuuliza mzee, wewe mtoto wake upo nakuuliza tu. Nilisikia mzee anataka kununua shamba. Sasa na mimi siku tatu hizi nilitoka nilienda huko Bongo Dar es Salaam kwa wenye mji wenyewe wanaitwa kina Diamond, wakina Ricardo Momo, wakina Noeli, watu wakubwa hao bwana. Nikasema hizi taarifa mzee anataka shamba, si hela hiyo.
Kwa hiyo nikafanya mambo yangu chap chap, nikarudi huku kijijini. Ndo kwanza nimeshinda jana na leo, nikaona nije kuonana na mzee nijue bado anahitaji shamba au vipi.
Shamba mbona kashanunua?
Kashanunua. Ina maana nimepishana na mchele tayari.
Shamba mbona lipo? Mpishana na mchele kashanunua shamba. Hilo shamba la aina nyingine.
Jomoni. Ah, ingekuwa WhatsApp ningeweka na vile vibusu vya upande kila mtu anafanya hivi. Mdomo kinakaga hivi. Ningeweka hivyo. Ah, Amina we.
Niambie.
Chukua namba yangu basi. Chukua namba yangu bwana. Umenoga hivyo jamani kweli. Dalali mkubwa kijijini 20,000 30,000 zinipige cheka. Chukua namba yangu bwana.
Hamna. Kupendeza kawaida.
Ete. Ah, basi sawa bwana. Ila ungechukua namba yangu ingenoga ujue.
Haya nipe.
Lete niandike chap chap tu hapa. Sina bipu hii. Ah, ina chap chap tu. Yaani jibipu hapa. Namba yangu mwisho 97.
97. Basi poa, naweza nikakutafuta hata baadaye au hata wewe unaweza ukanitafuta. Tukawasiliana.
Ete. Aya. Inachelewa kuita hii.
Na hamna, haina shida.
Ah, basi poa, haina tabu.
Haya poa.
Aya, umenoga Amina.
Baadaye. Asante.
Kelele yake kwa Amina yake uwe. Ah, sio mtoto huyu. Taniua. Ah.
Asante. Oh. Wifi za saizi? Habari za hapa wifi?
Salama.
Kwema.
Tunashukuru Mungu.
Haji nimemkuta.
Katoka.
Ehe, hapo hapo ndo penye niko napataka. Wewe kumkataza kakako kuuza shamba? Sinaongea na wewe. Wewe kumkataza kakako kuuza shamba unamtaka nini wewe?
Sasa wewe leo hii leo akiuza shamba hili, kesho shamba hili, kesho mtaishije? Baadaye mtakuwa na familia zenu. Mtaishije? Baba yangu kasema tusiuze shamba, na mimi kama dada, kwa kuwa kakangu tu kashashikiliwa masikio yake, nasema shamba nini aliuzwi dadangu.
Mwache auze. Kwani baba yenu alivyokuwa na vichuma chuma, yani huko alivyokuwa yani anaviandaa, aliandaa kwa sababu ya nani? Si kwa sababu yenu ninyi? Ndio maana amefariki akaviacha, sawa? Na wakumiliki ni mtoto wa kiume. Na hisi wewe ulikuwa unataka kakako asiuze shamba ili asinioe. Sasa kwa taarifa yako, na atanioa. Wewe inavyoonekana kabisa wewe unamtaka kakako wewe. Usinitolee mimi macho mie. Nisikize nikwambie, utake usitake, na atanioa, ataniweka ndani. Upo. Hayo masuala sio watoto sijui nini. Hivi vitu vimewekwa kwa sababu ili ninyi mvilisi, sawa? Na kuvilisi ni kwamba auze, maisha mengine yaendelee. Hizo habari ni za mila za kizamani, eti kwamba asiuze nini sijui kwa sababu baba amesema. Kwani atafufuka huyo?
Jamani, haya mambo mpaka lini jamani atanikuta mimi?
Wewe kakako unamtaka sio bure, wewe mpumbavu kweli wewe.
Jamani, mimi nishachoka baba. Natetea vitu vyako. Unioni jamani hata Mungu jamani. Kila siku maana tukana na kakangu, anawatuma wanawake zake wananitukana. Leo kesho nitatumwa na watu wengine watanitukana. Jamani baba nimechoka jamani. Kwani usije hata babangu nichukua? Na watoto kakangu. Mzee wangu. Japo mara moja baba. Mbona matatizo yamenielemea mimi mzee wangu? Jamani baba, natetea haki yako. Niko mwenyewe. Majuto ninayopitia baba ni saizi yangu mimi. Kakangu ananyanyasa, anatuma hadi wanawake zake wanitukane. Nini mzee wangu, baba yangu, nitasimamia haki yako. Sitakubali ili shamba liuzwe. Na haya yote mashamba nitayasimamia baba yangu. Kweli baba, walisema kwamba msiba huwezi kulia siku moja, utalia kila siku kwa baba yako. Utapata majanga. Hivi mzee wangu, umekufa moja kwa moja. Haujaja hata kunitetea mimi mwanao. Mwanao Haji ananyanyasa mno. Anatuma hadi mpaka wanawake zake wanitukane. Sijui kesho yangu atamtuma nani baba. Naumia mzee wangu mimi, naumia baba. Si wajukuu wala kitukuu watavikuta baba yangu. Haya majuto yote hivi ni saizi yangu mimi baba.
Kwani usingetuzaa hata wanne tupitie wote? Wangekuwa angalau wawili kwa wawili, mi peke yangu baba. Kweli baba yangu mimi. Rudi basi baba, uniangalie binti yako.
Ndio mama, mimi nimeitikia wito.
Sawa babangu, mimi nimekuita kutokana na masuala ya kakaangu. Sasa hivi baba amekuwa mlevi mbwa. Yaani haisitoshe anataka kuuza shamba la marehemu baba. Yaani ule usia wote amepuuza kaka. Yaani hataki kusikia la kwangu wala la kwako baba. Na mwili wangu sasa ushakuwa mazoezi baba. Napigwa kila siku na kakaangu. Anawatuma wanawake zake waje tu wanitukane, wanichambe. Kuna mwanamke chake iko kimenichamba baba. Huyo dalali huyo sijui Kasambala sijui nani ndio kabisa. Baba sina raha. Nyumba imekuwa jana mzee wangu. Ndio maisha ambayo nimeachiwa mimi. Baba, ndio maisha yangu mimi, ndio maisha haya. Mwanao huyo, huu mwili wangu. Eti baba anataka auze shamba ili aoe. Leo hii ameuza shamba, ameenda kuoa baba. Kesho atauza hiki kibanda. Atamaliza vibanda vyote, tutaenda wapi? Tutaishije? Na marehemu baba hataki tuuze kitu. Tufanyeje mzee wangu?